Siku ya leo ilikuwa ni maalum kwetu kwa ajili ya kufanya mazoezi, na haya mazoezi yana maana kubwa hasa kwa sisi kama vyombo vya ulinzi na usalama. Ni kawaida yetu kila mwisho wa mwezi tunakuwa na mazoezi haya, lakini siku za hivi karibuni tumekuwa na mwendelezo mwingi tu wa haya mazoezi kwa ajili ya kujiweka timamu. Kwa hiyo lengo la mazoezi ya kwanza ni kujiweka timamu, lakini pili ni kutuma salamu kwa wahalifu na mtu yeyote yule ambaye anadiriki kujaribu kutaka kuvunja amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumefanya kwa pamoja kwa ajili ya kupata ule umoja na wakati mwingine pia kushirikiana kwenye mambo mengi ambayo yanahusiana na swala la usalama. Kwa hiyo kupitia huku tunafahamiana, lakini pia tunajenga afya na tunajenga umoja wetu na tunaonyesha watu kwamba sisi ni wamoja. Tunachotofautiana ni zile sare zetu, lakini sisi ni wamoja. Kwa hiyo nitume salamu kwa wahalifu wale ambao wanafanya vitendo vya uhalifu kwenye mitaa yetu. Sisi tuko timamu, tumejiweka vizuri kiafya. Maana yake ni kwamba tuna uwezo wa kufanya kazi muda wote, masaa yote, siku 24, amini saa 24, siku 7 kwa wiki na mwaka mzima tukiwa tuko timamu. Nafikiri wote mmeona tumetembea kilomita 20 kwenye mji wetu tukiwa na vifaa vyetu, magari, kwa maana kuonyesha kwamba tutaka tuyaone magari yetu yako yana utimamu kiasi gani, na nyie mmeona kwamba yako vizuri. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa askari wangu ambao nimekuwa nao, lakini pia na kwa wananchi wengine kuwa na tabia ya kufanya mazoezi, kwa sababu mazoezi yanajenga umoja, lakini pia yanaleta uzalendo. Mkiimba zile nyimbo mnaondoa na stress, ile msongo wa mawazo. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta nidhamu ya jeshi inakuwepo. Nashukuru. Jeshi la polisi, TANAPA kwa maana ya TAWA, lakini tuna jeshi la uhamiaji, tuna wenzetu wa zimamoto, wapo askari wa magereza na mgambo kama ambavyo nilikuwa nimezungumza. Lakini pia wapo wenzetu wa TAKUKURU na wenyewe tulikuwa nao pamoja kwa sababu tunafanya kazi kwa pamoja. Kwa hiyo kwa ujumla lile jopo lote, kamati ya usalama yote ilikuwepo hapa.